Kwenye exclusive interview tuko na Salim Kikeke, brother from another mother, lakini wengi tumemfahamu kupitia television na kazi yake ya utangazaji. Ni role model wa watu wengi sana katika tasnia ya habari. Leo tunataka kufahamu tusiyoyajua kutoka kwake. Salim Kikeke ni nani, ametokea wapi? Wale ambao wanataka kujifunza vitu kutoka kwake watapata nafasi ya kumfahamu zaidi. Brother, habari yako?
Nzuri sana Rama, nashukuru.
Wengi tunakufahamu kupitia kazi zako na umekuwa ukifanya vizuri sana na kuitangaza Tanzania. Labda Kikeke nani? Historia yake kwa ufupi, ametokea wapi?
Mimi natoka Tanzania. Nilizaliwa Mbeya, nikakulia Mbeya, nikakulia Arusha, nikakulia Moshi na Tanga, na hatimaye kwenda Dar es Salaam. Nimesoma Tanzania kuanzia shule ya msingi, sekondari, mpaka chuo. Soma chuo cha uandishi wa habari, halafu na nikaanza kazi pia Tanzania kabla ya kupata kazi ya kwenda kufanya kazi na shirika la utangazaji la Uingereza BBC mwaka 2003. Kwa hiyo ndo nimekuwepo huko kwa miaka yote hiyo mpaka hivi sasa. Kwa kifupi ndo maisha yangu.
Tumekuwa tukiamini Tanzania katika connection. Yaani ukitaka ufanikiwe connection, kitu kidogo lazima una connection. Safari yako kutoka Tanzania kwenda BBC imekuwaje? Yaani umepataje hiyo nafasi?
Nafikiri unapozungumzia connection pia wewe mwenyewe unatakiwa kuwa naweza kusema uko connected. Na kuwa connected nazungumzia kwamba unakuwa umejitayarisha. Kwa sababu nakumbuka mimi nilivyokuwa na ndoto ya kufanya kazi katika shirika la habari la kimataifa, nilikuwa sikosi kuangalia mashirika yote ya kimataifa, kufuatilia habari zao kwa za redio na kwenye TV. Kwa hiyo kimsingi naweza kusema kwamba nilikuwa tayari siku ambayo BBC walikuja kutafuta mwandishi wa habari na mtangazaji kutoka Tanzania. Hakika nilikuwa tayari na kwa sababu ya kujitayarisha mimi mwenyewe, na hiyo ndio connection ambayo nazungumzia kwamba unapotaka kutimiza ndoto yako unatakiwa uwe umekwisha jitayarisha, kwa sababu hujui ni lini nafasi itatokea. Na hata siku ambayo alikuja mhariri wakati huo anaitwa Gray kutoka Nairobi, na Premi Kibanga ambaye alikuja kama mwandishi wa habari wa Rais Kikwete wakati huo alikuwa yuko BBC. Walivyokuja na kutuorodhesha tulikuwa kama watu 11, na mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kwenda kwenye mtihani. Na nakumbuka Gray aliniambia kabla hajasikiliza watu wengine wote kwamba nadhani wewe ndo tunakutaka, lakini usianze kushangilia kwanza, kwa sababu inabidi niwasikilize hawa wote waliobakia, lakini jinsi ulivyotafsiri taarifa yako na jinsi ulivyotusomea hapa, nadhani tunataka mtu kama wewe, na itahitaji mtu mwenye uwezo zaidi ya uliotuonyesha hapa ili aweze kukuzidi katika kazi hii. Kwa hiyo nasema kwamba nilikuwa tayari nimejitayarisha, na hata siku tangazo limetoka nilivyoliona, nilitizama na kusema kwamba ile nafasi ambayo nilikuwa nikisubiri miaka yote ndio hii imewadia, na nitahakikisha naipata.
Hongera sana.
Asante sana.
Salim, kwenye upande wa maisha binafsi ya familia, Salim ameoa, ana mtoto au ana mke au ana wake? Kwa sababu naamini ni muumini wa dini ya Kiislamu, si ndio?
Muumini wa dini ya Kiislamu na tuko hapa Misri ambapo wanaruhusu kuwa na suna. Hapana, mimi na mke mmoja na watoto wawili. Binti yangu wa kwanza nilimpata zamani sana nikiwa bado nasoma, kwa hiyo ana miaka 10 na ametimiza miaka 18 mwaka huu. Halafu mtoto wangu wa pili amezaliwa ana miaka 3, amezaliwa mwaka 2006. Kwa hiyo unaona tofauti ilivyo. 2016.
Ana miaka amezaliwa kwenye taifa gani?
Amezaliwa Uingereza.
Mke wako raia kutoka taifa gani?
Mke wangu ni Mwingereza, kwa hiyo na tunafanya naye kazi shirika moja. Kwa hiyo ni Mwingereza, anatoka eneo moja linaitwa Wales.
Waafrika wengi ambao wamefanikiwa kuzalia watoto wao nje ya nchi au mataifa ya magharibi, mara nyingi wamekuwa wakiruhusu watoto wao wachukue uraia wa nchi hizo. Kwa upande wako ikoje?
Nadhani kwa sheria ya Tanzania ninavyofahamu ni kwamba mtoto akizaliwa taifa lolote anakuwa na uhuru wa kuwa na uraia pacha mpaka atakapotimiza miaka 18, yeye mwenyewe ndo ataamua anataka kuwa raia wa nchi gani. Kwa hiyo bado ana miaka mingi ya kufikiria mwanangu kama anataka kuwa raia wa Uingereza ama kuwa raia wa Tanzania.
Kama baba ungependa awe taifa gani?
Kusema kweli, mimi linapokuja swala la uraia, mtazamo wangu ni kuwa katika maisha ya sasa Watu ni raia wa ulimwengu, kwa sababu ukiangalia mataifa yanajaribu kuungana. Jumuiya ya Afrika Mashariki inaongezeka. Najua kuna swala la Brexit na Uingereza, lakini ukiangalia Umoja wa Afrika hivi karibuni wanataka wameanzisha mradi ule wa kufungua anga ili watu waweze kusafiri kirahisi kutoka taifa moja kwenda jingine. Kwa hiyo inapokuja kwangu mimi katika maisha ya kisasa, maisha ya teknolojia, kusema kweli, manake hivi sasa unaweza ukawa una chat na mtu ambaye yuko Marekani maelfu ya kilomita kutoka hapa, lakini mnazungumza kama vile mko hapa na hapa. Kwa hiyo hii mipaka kusema kweli kwangu mimi imebaki kama mistari tu kwenye ramani, lakini kiuhalisia mipaka yote tumeshaimaliza. Kwa hiyo nadhani swala la uraia kwangu mimi si kitu ambacho kinanisumbua sana. Kwa hiyo mwanangu mimi haitanisumbua atataka kuwa raia wa nchi gani, na mimi sitamwekea kikwazo cha kumwambia lazima uwe raia wa nchi fulani. Ni uhuru wake wa kuamua anataka kwenda nchi gani.
Kuna nini kingine hatukifahamu kwa Salim Kikeke?
Mimi sio milionea, tofauti na watu wengi wanavyofikiri kwamba akaunti yangu imejaa madola. Kwa hiyo nadhani hilo ndio watu wengi hawafahamu kuhusu mimi. Mimi sina mamilioni, pamoja na kuwa nafanya kazi nje ya nchi. Unapofanya kazi na Waingereza wanakulipa kiasi ambacho unaweza kuishi nacho. Mshahara kama huu ambao unaopata mimi ningekuwa nalipwa nikiwa Tanzania ningeweza kweli kuwa milionea, lakini ukiishi kwa London katika mji ambao uko katika miji 10 bora ya gharama duniani, unafahamu kwamba akaunti yako inakuwa haina kitu kila mwisho wa mwezi.
Inasemekana ukiwa na mtoto ni utaratibu mgumu sana ukiweka mtu akusaidie kulea, kumlipa ni gharama kubwa sana. Kwako ikoje? Mna house girl, mna nini? Kwa sababu unasema mke wako anafanya naye kazi.
House girl niletee basi. Hapana. Kwa hali ilivyo Ulaya, kwa watu wanaoishi maisha ya kawaida kabisa kama ambayo naishi mimi, kusema kweli, mnapopata mtoto inabidi baba na mama mshirikiane kumtizama mtoto, na hapo maana yake kugawana muda wa kufanya kazi na ili wakati mmoja amwangalie mtoto, na inakuwa ni kipindi kigumu sana, hasa mama anapomaliza muda wake wa maternity na anataka kurudi, anarudi kazini. Kwa hiyo mnabidi mgawane. Sasa uzuri wa shirika ambalo pengine analifanyia kazi ni kwamba unaruhusiwa kwenda kuomba kazini kwamba wakupe muda ambao unarandana na mahitaji yako. Kwa hiyo kwa mfano wangu mimi sasa hivi nilikuwa nikifanya kazi, shift yangu ilikuwa inaanza saa 4 au saa 5 asubuhi na kwenda mpaka kwenye saa 1 au saa 2 usiku, inategemea kama ni majira ya joto au wakati wa baridi. Lakini sasa hivi naanza kazi saa 8 mchana mpaka saa 4 usiku. Kwa hiyo maana yake kuanzia asubuhi saa 1 mke wangu anapokwenda kazini, mimi nakaa na mtoto mpaka saa 7. Alafu mtoto nampeleka sasa kwenye nursery, halafu ndo nakwenda kazini kuanza kazi saa 8. Alafu mke wangu akimaliza kazi saa 11, 12 ndo nakwenda kumchukua mtoto. Halafu ndo anamalizia. Kwa hiyo ndo yamekuwa ndo kama maisha yangu kwa miaka takriban 2 hivi iliyopita tangu maternity leave ilivyokwisha. Kwa hiyo ni ngumu sana, na iwapo pengine mnataka kwenda kwenye party na inabidi kupata child minder, mtu wa kumwangalia mtoto, na bei yake sio rahisi kusema kweli. Wastani bei ya chini kabisa unaweza kupata kwenye paundi 15 hivi kwa saa, na kwa hiyo na paundi moja ni shilingi 3,000 za Tanzania. Kwa hiyo utapiga hesabu hapo 15 mara 3 kwa saa moja. Alafu sasa kama mtatoka labda mtataka mwende kwa muda wa saa 4 saa 5. Kwa hiyo sio kitu rahisi na sio kitu ambacho unaweza kukifanya kila siku kwa labda una pesa nyingi sana. Na hata kwa mfano kuja kwenye michuano ya hii ya Kombe la Mataifa ya Afrika hapa Misri ni kitu ambacho tumekipanga karibu mwaka mmoja na nusu uliopita kwamba tutafanyaje kazi wakati mimi sipo, na mke wangu amebaki kule, na nani atamwangalia mtoto katika kipindi cha wiki hizi 3 ambazo mimi nitakuwepo huku. Kwa hiyo katika kipindi hicho cha mwaka mmoja tumeweza kupanga likizo na kuingiza pesa kidogo hapa na kutoa pesa kidogo pale, kuonyesha ili kuweza kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa chini ya uangalizi wakati wote.
Kwa sasa hivi kuna mtu ambaye mnamlipa anamwangalia kwa muda.
Kwa muda ndio. Kwa hiyo mke wangu amechanganya likizo, kwa hiyo kuna wakati anakuwa haendi likizo, lakini kama anakwenda kazini, maana yake kuna mtu anamwangalia mtoto ambayo tunamlipa.
Kwa nini usi au taratibu zikoje? Kwa nini usichukue house girl Tanzania ambayo ungelipa cheap?
Kuna mambo mengi sana. Kuna masuala ya kazi, kwa sababu atahitaji kupata visa na atakuja kufanya kazi msaidizi, inabidi afanye kazi katika mazingira ambayo ni rasmi. Halafu pia kuna swala la nafasi ya nyumba. Sisi hatuna lijumba kubwa, unajua. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo unaweza kusema yanachangia, lakini kitu kingine ambacho ni muhimu ambacho na mimi na pengine nafurahia kwamba tunapata nafasi ya kumwangalia mtoto wetu ni kwamba kama mzazi unakuwa na nafasi na muda mrefu sana wa kukaa na mwanao na kucheza naye na kufahamu kila kinachotokea na kufurahia yale maisha na kila ngazi ambayo mtoto wako anapitia. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho kimenifungua sana macho kwamba wakati napata mtoto wangu wa kwanza pengine sikupata nafasi ya kucheza naye kila wakati kwa sababu kulikuwa na usaidizi wa familia kila mahali. Lakini huku kwa sababu hakuna, unapata ile fursa ya kuweza kwa Waingereza wanasema kubond na mtoto wako. Kwa hiyo sasa hivi na mtoto wangu ni washikaji sana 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 sana.
Anaitwa nani?
Anaitwa Yohan Isa.
Taratibu za kumiliki nyumba ya kwako mwenyewe England zikoje?
Uzuri ni kwamba ukiwa na pesa, hata kama wewe si raia, uzuri wake ni kwamba Waingereza wanakuambia ukiwa na hela zako unataka kuja kununua nyumba, basi kuna utaratibu ambao hauumizi kichwa, unapata na kununua. Kwa hiyo ni kiasi gani, ni kitu gani unachotaka, unataka nyumba kubwa kiasi gani, uwezo wako ni wa kiasi gani. Kwa hiyo Uingereza kuna mfumo wa mortgage ule wanaita kama mkopo. Kwa hiyo unaenda unaangalia nyumba wenye uwezo nayo kuinunua, unalipa kianzio kile, alafu benki inakukopesha pesa, unanunua nyumba, alafu unakuwa unalipa kila mwezi, unalipa ile benki, ndio inaitwa mortgage. Kwa hiyo unaweza kuwa umechukua kwa miaka, inategemea na bei ya nyumba ulionunua. Wengine wana miaka 20, wengine miaka 30. Na kama ukizungumza na watu wengi kutoka Uingereza wanakuambia vitu vinavyoumiza kichwa, watakwambia ni kitu kinaitwa mortgage.
Wewe kwa Uingereza vipi, umepanga, umenunua nyumba?
Mimi nimepata mortgage ndio, kwa sababu ndio njia rahisi zaidi ya kuweza kuishi kama unataka kuwa na maskani ambayo unaweza kusema ni ya muda mrefu. Kwa hiyo sisi tumeweza kupata sehemu kidogo, ndo tunaenda na maisha.